Maonyesho ya 17 elimu ya juu ya sayansi na teknolojia ambayo mwaka huu yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam kitaifa yana kauli mbiu inayosema elimu ya juu inayokidhi mahitaji ya soko la ajira kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kauli mbiu hii inatoa changamoto kwa taasisi za elimu ya juu hapa nchini. Changamoto hiyo ni kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa na taasisi hizi inawapa wahitimu maarifa ya ujuzi unaotakiwa katika soko la ajira. Sote tunafahamu kuwa elimu ya juu ina mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika nchi yoyote duniani. Kauli mbiu hii imeletwa katika wakati ambao sisi kama taifa tumeanza na tunaendelea na mchakato wa mapitio ya sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, kazi ambayo inaenda sambamba na mapitio ya mitaala ya elimu kwa ngazi zote kuanzia chekechea, elimu ya msingi, sekondari na sekondari kati mpaka vyuo vikuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, taasisi zinazoshiriki maonesho ya mwaka huu zinajumuisha taasisi zinazotoa mafunzo kwa ngazi ya elimu ya juu. Tuna taasisi 55. Tuna mabaraza ya udhibiti ubora yako mawili, yani TCU na NACTVET. Wakala na taasisi nyingine za serikali ziko 3. Bodi za usajili wa wataalamu, taasisi za sayansi, teknolojia na utafiti iko moja, na taasisi za huduma za kifedha na wakala wa vyuo vikuu vya nje nchini. Mheshimiwa, mawakala hawa tunao mawakala 9 ambao wameshiriki pamoja nasi hii leo. Lakini pia tuna taasisi na kampuni nyingine iko moja.